Ni maisha gani haya mimi nimechagua? Kila mtu ananiona kama takataka. Hebu angalia huyu mwanamke. Nimemtizama mume wake tu nikiwa na mawazo ya mbali, lakini tayari ameshakuja kunivagaa. Amenitusi. Najiona kama mtupu. Najiona kama mtu ambaye sijavaa chochote. Haya ni maisha gani? Ina maana mimi ndo nimeandikiwa kwamba sitokuwa na wakwangu? Mimi nimeandikiwa upweke. Anakataa hii roho ya upweke.
Hatimaye nimekutana na king'ang'anizi mwenyewe anayeeleweshwa hataki kuelewa. Hivi we binti ni binti wa namna gani? Nimeshakwambia achana na kijana wangu jamani. Unataka nikufanyie nini? Maanake kila ninalojaribu kukuambia unaona kama vile ninafanya mchezo. Nimetoka kwa mama yako huko, nimemweleza yale yote yanayopaswa yeye kusikia, kwa sababu sikuhitaji katika familia yangu. Sihitaji uje utie gharika katika familia yangu.
Hivi unafikiri kwamba kwa kwenda kumsumbua mama yangu kila wakati ndo nitaacha kuolewa na Robert? Nampenda Robert. Kwa nini uelewi? Tena kwa moyo wangu wote. Ni mwanaume wa maisha yangu. Ikiwa Robert atakataa na kusema kwamba hanitaki, sitopoteza muda. Nitaamua kuondoka na kuanza safari mpya ya maisha. Lakini iwapo Robert ananipenda, bado mimi ni mpenzi wake na ninampenda kwa dhati. Mama, siji kuishi na wewe, naishi na Robert. Changamoto yako ni ipi?
Mimi ni mama yake na Robert. Hukunisaidia kwenda leba. Umenisikia wewe binti? Mimi ndo ambaye ninayeamua kwamba Robert amuoe nani, wakati gani. Lakini siwezi kutaka kuoe wewe. Kwa nini nije niharibu familia yetu? Mna nini nyinyi zaidi ya kutaka kula kila kitu katika familia yetu? Mmefurahia sasa wewe na mama yako mkamloga mwanangu, ili mradi muweze kuyapata yale maisha ambayo hamkuwa nayo. Dada wa kazi, kuwa mke wa mwanangu haiwezekani.
Sikatai nilikuwa ni dada wa kazi, lakini kwa sasa sio dada wa kazi tena. Lakini pia haimaanishi kwamba dada wa kazi hana moyo, hahitaji kupendwa wala kupenda. Dada wa kazi pia ni binadamu kama binadamu wengine. Mama, kwani shida yako ni nini? Sisi sio maskini, tuna mikono, tuna macho, tuna akili, tunaweza kufikiri vizuri na pia tunatembea. Kukosa pesa kwa wakati huu hakumaanishi wewe uweze kunijaji kwa muda ambao umeniona. Mama, mimi nampenda kijana wako na siko tayari kumwacha.
Tutaona hapo utakapofika.
Megan, kwa kweli mambo yamechemka mbaya. Katika ofisi mtoto wako ameniweka katika nafasi mbaya. Megan, hivi unajua pale ofisini sasa hivi mimi ndo nimewekwa kwa ajili ya kufichua maovu yako? Na iwapo nikifungua mdomo wangu Megan, huku magereza hutakaa utoke. Unajua ni vitu vingapi ambavyo umeviacha havijamalizika vizuri? Hebu niambie mimi nifanyeje, kwa sababu sijui hata njia ya kuelekea. Siko tayari kuweza kukusaliti.
Hivi nikuulize Shafii, kati ya mimi na wewe ni nani ambaye aliyoko pale ofisini? Unasema unayajua yote ambayo mimi nilikuwa nayafanya na ukiyafichua kwamba sitotoka huku gerezani. Unafikiri mimi ni mjinga? Hakuna mahali ambapo mimi niliacha alama kwamba nimefanya maovu. Shafii, siku ukiamua kunigeuka, kumbuka umeingia katika kundi la maadui zangu, na nitakaponyanyua mguu wangu na kutoka huku gerezani, wewe ndio utakuwa kwanza, mimi kuanza na wewe.
Una maana gani ukisema hivyo? Una maana gani Megan? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuambia. Tambua kwanza ile kazi mimi naitaka. Na kati ya sharti ambalo mtoto wako ameniwekea ni iwapo sitotoa ukweli, atanifuta kazi. Megan, niangalie kama binadamu wa kawaida. Wakati unayafanya hayo, ungeniandalia na mimi basi nafasi. Angalau ningekuwa siteseki kama sasa hivi. Nimekuwa kama mtoto mdogo, wakati mwingine nagombezwa na kale katoto kadogo. Eh? Kumbe mtoto mwenyewe ni mtoto halali wa bwanako.
Umesema nini Shafii? Ni mtoto halali wa bwanangu? Nani ambaye amekuambia hayo maneno? Kale katoto ni katoto ambapo tulikaokota nje ya geti yetu. Na mimi sikukataka kale katoto kwa sababu pindi kalipoingia kule ndani mikosi ilikuwa ni mingi. Mume wangu alimpenda yule mtoto kuliko hata anavyonipenda mimi mwenyewe. Na pia kale katoto kamechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya mume wangu. Na ndio maana mimi nikajikuta na hasira kali na kale katoto. Unasemaje kwamba yule ni mtoto halali wa mume wangu?
Megan, utakuwa hujui mambo mengi.
Yaani utakuwa umebaki gizani. Yule mtoto ni mtoto halali wa mume wako na aliletwa pale kama geresha tu ili uweze kupokea. Mume wako hakutaka kujieleza sana.
Eti unasema? Ah? Unasema? Mbona kama sikuelewi? Itabidi niongee na mume wangu niweze kuujua ukweli. Haiwezekani anichezee mchezo miaka yote hiyo, na nitakasaidia kukaondoa katika hii dunia.
Umechelewa Megan, umechelewa. Hakuna namna ya kuweza kufanya.
Haya, niambie wewe mwanakutembea ambaye umesema kwamba unaenda kuongea na bosi wako ili akurejeshe kazini, kazi ambayo sijui hata uliipotezaje. Ehe, amekurejesha kazini kwa sababu mimi nimechoka kukaa na wewe, ajuza kikongwe, usiolewa ukaoleka. Umesikia Weli? Hebu niambie nini kinachoendelea, kwa sababu mimi siwezi kukaa na kuhangaika na kupiga vibarua, mgongo wangu utake kubanduka, wakati wewe umekaa umevaa tu ushungi kama mwanamke kweli, kumbe hohehahe.
Shangazi, mbona kama wanachamba sana? Mi nimeenda kwa bosi wangu shangazi, lakini mambo sio marahisi, mambo magumu shangazi, kugumu kweli kweli. Nimeenda kwa bosi wangu nikamwelezea, lakini sasa bosi niliyekutana naye ni nukta nundu, sijakutana na bosi mwenyewe kabisa mwenye nukta yake. Nafanyaje shangazi? Unajua katika masuala ya kazi wafitini ni wengi, wasiotupenda ni wengi, na mimi walinipiga vita wakaniwahi, na ndio maana hali imekuwa ngumu.
Kwa hiyo we mtoto, kama kugumu unataka mimi nifanyeje? Nimesha kusaidia vya kutosha. Kama wewe unashindwa kutumia nguvu ya kike uliyokuwa nayo kuweza kumshawishi huyo bosi wako aweze kukurudisha huko kazini, unakaa hapa na vilemba vyako kama majuba ya asili. Unakaa hapa unaanza kunitolea macho mimi na yalivyokuwa makubwa. Unategemea mimi nikusaidie kitu gani? Sasa hivi kila mtu atajitafutia chakula chakula na umeme. Nitawasha chumba changu tu, huko kwingine kote nitazima umeme kwa sababu sina pesa za mchezo za kuchezea. Utatafuta namna ya kuishi katika hii nyumba, na nimekupa siku kadhaa. Tafuta mume akuoe.
Ah, jamani shangazi, mume gani tena jamani? Nitamtoa wapi mimi shangazi? Wanaume wenyewe jamani kama wanitaki, kana mkosi. Shangazi, kila mwanaume nayempata huyo pu anachoropoka. Mara leo katuma kama meseji, kesho hapatikaniki. Shangazi, nikimpata mwanaume huyu labda tunaongea vizuri, mara ananiomba hela. Shangazi, mi hela natoa wapi? Ah, shangazi, sasa mambo gani hayo? Nitaishije huku ndani kama digidigi jamani, kama fuko? Ah.
Ndo nimeshakwambia tena, utaamua kunyoa ama kusuka, lakini sheria ndo hiyo. Ninapokanyaga mimi ndo panawashwa taa, nikiondoka taa imezimwa. Utakula gizani, utapata wapi chakula? Utapikia wapi? Mimi sitaki kujua, lakini hiyo ni sheria mpya hapa ndani, kama jeshi, zaidi ya jeshi.
Anko, huku nyumbani yani ni kama vile tunataka kuziba choo, kwa sababu hakuna chakula cha maana ambacho tunapikiwa hapa, na mama yako ni kama vile amekuwa mbogo. Wewe uliniharibia kwa mama yako baada ya kumwambia vile vipesa kidogo tu ambavyo mimi nilichukua. Wewe uliondoka na pesa zote yangu, ulipeleka wapi? Kama kuna mali umezificha, hebu tukanunue chakula. Mimi njaa inaniuma, na huyu mama yako hata haeleweki.
Anko, shughuli imeshakuwa ngumu hapa. Mama ndo kama tena unavyomuona, hata umwambie kitu gani mama hawezi kukuelewa. Anajua kwamba tuliiba duka zima. Na anko, ni kweli tuliiba. Mimi pesa nilimrudishia mama, ile iliyobaki nilimrudishia mama. Nilisikia nataka kufa, siko tayari kuweza kumzika mama yangu kwa sababu ya pesa. Anko, inabidi tukajitafute, kafanya kazi anko. Wewe hujazeeka kihivyo, mgongo bado unapinda, unaweza kufanya kazi na kupata chochote. Anko, mi nilipo, hata yule mwanaume muuza visamaki pia anitaki, kwa hiyo hata kutunzwa situnziki.
Sasa wewe kama muuza visamaki mwenyewe hakutaki, angalia usije ukaishia kama mama yako. Alizaka mtoto kamoja tu. Hebu angalia sasa, na huyo mtoto mwenyewe wangekuwa hata marafiki, mmekuwa mbogo mbogo mbogo, kelele kelele. Tafuta mwanaume mwenye pesa. Hawa wanaume ambao hawana pesa watakuchakaza. Nikwambie tu ukweli, mapenzi yapo na pesa ziwepo. Hebu angalia maisha yetu sisi.
Hivi anko, mwanaume mwenye pesa namtoa wapi? Familia yangu mimi inazo pesa, We anko unazo? Sasa mimi nitamtoa wapi huyo mwenye pesa? Ah, anko bwana wewe, hebu jifikirie. Wakati mnawabagua watoto wa watu, mjifikirie na nyinyi. Hamna pesa. Kama mnategemea kwamba eti ni kaokote dodo, silioni hilo dodo la kuokota kwa sababu hata shule yenyewe sikwenda. Basi ningekutana na wasomi, naokutana nao wajinga wenzangu tu, tunaweza kusogeza maisha. Angalau mwenye visamaki, labda tungekula vichwa vya samaki, tungekuwa na tungeishi.
Shauri yako anko, mimi nakwambia kabisa, vaa vizuri, toka huko barabarani, tembea hata vile kwa madaa. Umesikia Jamila? Wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima. Sasa wewe ukaenda kuleta muuza visamaki, visamaki vikioza mtakula nini?
Brown mwanangu, nataka ujiandae. Jiandae vizuri kabisa. Yule msichana kwanza nimeshampakiza gari huko alipo. Nilituma na pesa. Anakuja mjini kesho, mpaka kesho atakuwa amefika. Brown, huyu ni mwanamke. Wanawake wa vijijini wanakula vyakula ambavyo vina nguvu. Atakuja kufotoa watoto, yani hapa ni foto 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 foto. Wajukuu watajaa katika hii nyumba. Achana na huyo msichana, amesha kwenda zake. Atapata na yeye wajinga wenzake wa kuokota huko. Msichana ameoza.
Lakini mama, unavyofanya sivyo vizuri kabisa. Tambua kwamba mimi nampenda yule mwanamke, ni mwanamke wangu mama. Yule ni mke wangu wa ndoa, sio mwanamke tu, ni mwanamke ambaye nimekula naye kiapo. Huyu unayeniletea ni wa wapi tena mama? Unajua kabisa mimi moyo wangu uko kwa Nana na sio mtu mwingine. Kwa nini mama? Najua kwamba Nana anaweza kuwa amekosa hapa na pale, nakubali, lakini mama anaweza kujirekebisha. Tafadhali mama.
Brown, unataka mimi nikuachie radhi? Unataka nianze kukuachia radhi sasa hivi uone maisha yako yanavyokuwa mabaya? Yule mwanamke mimi simtaki, simtaki katika nyumba yangu. Mwanamke gani? Sikatai, ndio amefanya vitu vya hapa na pale, lakini sio mwanamke wa kuwa na wewe. Ninachotaka mimi ni kuona wajukuu. Ninachotaka mimi ni watu waniite bibi. Wenzangu huku wameitwa mabibi. Mimi nina kijana ambaye tena ana nguvu kabisa, lakini hata sijaitwa bibi. Unajua najisikiaje? Alafu nakuja kuniambia upuuzi. Huyo msichana ni lazima umuoe, lazima umuoe. Yaani mara moja fye mapacha 9.
Mapacha 9 mama? Unajua namna watoto walivyokuwa ni gharama sasa hivi, shule wanazopelekwa ha? Mama, uleaji wa watoto wa sasa hivi sio kama ule wa zamani. Watoto 9 haitokuja kuwezekana hata dunia iwe inafika mwisho. Mama, na huyo msichana, mimi siwezi kuoa mtu ambaye simjui. Siwezi mama. Nana nilikuwa nimemzoea, lakini huyo msichana mimi sijui alikuwa anaishi na nani huko, sijui.
Sikiliza nikwambie Brown, mimi ndo nimeshaamua hivyo. Utakaa hapo kwa uvumilivu ukiwa unasubiri. Na mimi nasema hivi, huyo Nana hatorudi katika nyumba yangu kwa sababu yeye ni mkosi. Amekaa hapa muda wote, kazi ni kujaza tu choo. Alafu huyo msichana mtajuana tu. Kwani anaenda wapi? Anakimbia, anang'ata. Ni mzimu huo au msukule? Atakuja hapa, mtajuana tena vizuri. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Yaani Pati, unajua dadangu ni mbinafsi sana. Eti ameniita gerezani. Dadangu alikuwa na pesa nyingi sana, lakini hakuweza hata kumtunza mama yetu. Imagine mama yetu alikuwa analala njaa. Dadangu ameolewa na tajiri, tena waziri. Kipindi hicho shemeji alikuwa waziri bado hajastaafu. Alimtupa mama nyuma. Ni kwa sababu tu mama hakufanana na mazingira yake. Nilipambana na mama yangu kufa na kupona. Mama hata alikuwa akiumwa nikimwambia dada aweze kumsaidia hawezi.
Linda rafiki yangu, hauna haja ya kuanza kuyawaza hayo yote. Dada yako anapata kile ambacho alitakiwa kukipata. Na mimi niseme ukweli tu, hakuna haja ya kuanza kupigishana naye kelele. Muache atumikie kifungo chake. Dada yako ana roho mbaya. Nikikumbuka kipindi ambacho alitaka kuiangusha biashara yangu eti kisa nilikuajiri. Dada yako ni mtu mbaya, lakini hatuwezi kulipa baya kwa baya, ila kumsaidia pia haiwezekani.
Imagine nimeenda polisi, eti ananiambia nifanye mpango wa kuja kumtoa. Najua kabisa either mimi au mama angekuwa pale, wala hata asingejishughulisha kwenda. Nimefanya utu sana kwenda kumsikiliza. Pati, wewe ni dada yangu, ni rafiki yangu, ni mtu uliyesimama na mimi kuliko hata huyo dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Mwacha afie huko gerezani. Kwa kweli hata sigeuki nyuma wala kumtizama. Ni mshenzi tu.
Wewe ni ndugu yangu Linda, kama tulivyozungumza, muda na wakati wote unaponihitaji niko kwa ajili yako, kwa sababu na wewe umekuwa kwa ajili yangu. Tumekuwa familia sasa na sio marafiki tena. Mimi dada yako namjua vizuri, kwa hiyo hicho unachoniambia nakielewa, na wala hata usiwe na shaka. Maadamu umeshatoa dukuduku lako na kumweleza, hayo mengine mwachie yeye, atajua kunyoa ama kusuka. Irene anateseka jamani. Hiyo njia tumesubiri muda wote iweze kufunguka jamani. Kwa nini anateseka namna hii? Hii mimba imempeleka mwanangu. Hebu mpigie huyo mke wako pia ambaye mliachana naye. Iwapo ana kinyongo chochote na mwanangu, amwache tu aweze kujifungua salama. Binti yangu nampenda sana, na kusema la ukweli, Irene ni mtu ambaye nimekuwa nikimtegemea.
Mama, hebu nitizame mimi. Niko hapa kwa ajili ya kumsapoti Irene kwa sababu ni msichana ambaye nampenda na amebeba mtoto wangu tumboni. Nina wasiwasi pia kumwona akiwa katika hali ile, lakini nawaamini sana madaktari, namwombea, na hicho ndo kitu ambacho tunaweza kufanya. Hatuwezi kumshirikisha yule shetani sasa hivi na kumwambia ni wapi ambapo tulipofikia. Ni sawasawa na kwamba tunataka mambo yetu yakwame.
Unajua baba, tokea huyu mwanangu amebeba huo ujauzito ulivyofika miezi 6, unaona namna alivyokuwa anaumwa hapa na pale, ilinitia hofu, na kiukweli sijaacha kusali na kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Irene ni kama mboni ya jicho langu, na nikimwona anateseka kwa kweli naumia. Lakini pia nakushukuru kwa kuwepo katika maisha ya Irene, hasa katika hiki kipindi cha ujauzito.
Mama, mimi nampenda mwanao, tena nampenda kwa dhati kabisa, na mwanao analijua hilo, ijapokuwa bado hajanipa moyo wake wa mimi kuishi pamoja na yeye. Mama, na kuahidi sitomwacha Irene wala mtoto wangu akiwa anateseka. Haijalishi nitapita katika dhoruba za namna gani, lakini nitasimama nao na kuhakikisha wanakuwa na furaha, hata kama itanigharimu maisha yangu.
Wow.
Mwanangu, nimefurahi sana kukuona. Karibu tena nchini. Mbona hukutaka baba yako aweze kujua?
Mama, kama unavyojua, nataka nimfanyie dadi surprise. Kiukweli sijamwambia kama nakuja, lakini nikifika ndipo atakapojua. Ndio maana nimekuambia mama uje peke yako. Nilijua tu hutoweza kuvumilia bila kumwambia baba, lakini kwa mara moja umeniprove wrong. Umekuja mwenyewe. Nimefurahi kukuona mama yangu. Unaendeleaje? Nilikukumbuka sana na kiukweli nimefarijika.
Ama kweli baba yako atashangaa, kwa sababu nikiwa pale ofisini nilikuwa nahangaika namna gani ya kuweza kuondoka. Kuna kazi moja hiyo ambayo amenipatia na ilikuwa ni lazima iweze kumalizika leo, lakini nimejaribu kumdanganya mpaka nikaweza kutoka. Akija kujua kwamba nilikuwa namdanganya, kwa kweli hatofurahia, lakini pia atafurahia kwa sababu atakuwa amekuona. Mwanangu, umebadilika, umekuwa mtu mzima na umekuja kama Jumong.
Oh, mama Jumong tena jamani, ni mambo ya Ulaya haya. Haya mama, tufanye twende, kwa sababu nina hamu sana ya kumwona dada, lakini kabla ya kumwona dadi nahitaji kupumzika kidogo. Safari ilikuwa ndefu, masaa 19 sio mchezo mama yangu. Kiukweli nimechoka, nahitaji kupumzika kiasi, kisha ndo niende nyumbani kwa baba nikakutane na zile kero. Sijui sasa hivi watakuwa wamebadilika.
Twende mwanangu, wabadilike wapi? Watu ni wale wale tu, sema tunazidi kuwa watu wazima.